Nyuma sheria zilikuwa zinaandikwa katika vibao, zinasomwa katika vibao pale nyuma. Lakini siku hizi unajua tungekuja mahali kama hapa tupate Bishop tumeandika hapa sheria pale nyuma kabla yetu, kabla ya mababa zetu na mababu zetu. Sasa Yeremia akitabiri alikuwa anatabiri kuhusu Yesu kuja, na wakati Yesu anakuja anasema kaeni ndani mwangu. Sasa Yesu kukaa ndani mwetu na yeye na sisi kukaa ndani mwake, hiyo ndio sheria, the new covenant. Sasa hiyo sheria inakuwa iko katika mioyo zetu, sio sasa mambo ya kuandikwa, inasomwa tu. Ndio nimesema it is not just about external rules, sio sheria za nje kama zile ziko shuleni. Wakati tunaenda shule, you must wear school uniform, yaani unasoma usichelewe, vitu kama hizo, time punctuality. It is not all about that. It is now Yesu Kristo ako ndani mwetu. So akiwa ndani mwetu, ndio nimesema but involves transformation of the heart where God's law is written on our hearts. Sasa sheria iko ndani. Ndio nilikuwa nasema unapotaka kusoma Biblia hakikisha umeuliza Mungu kwamba yule roho ambaye kwamba ako ndani mwako akaweze kukuangazia unaposoma Injili. Ati epi utatufundisha next Sunday, alafu epi anauliza nitafanyaje, alafu mimi nimwambie enda tu, roho atakuonyesha. Hakuna kitu kama hiyo. Ni wewe usome Biblia. So wakati unasoma Biblia, hapo ndio roho anaangazia yale maneno unasoma. The Holy Spirit hawezi kusomea Biblia. Ama Jackie, Roho Mtakatifu ambaye kusomea Biblia. Ati umelala tu, hasa unasikia roho anasoma hapo zamani za kale. Hawezi. But ni wewe usome. So wakati unasoma, maana ako ndani mwako, anakuonyesha hii inamaanisha hivi. Hii inamaanisha hivi. Hii inasema hivi. Kwa roho, the Holy Spirit works with the word that is in you. Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa neno ambalo liko ndani mwako. Guys, are you getting this? Roho Mtakatifu anakuonyesha lile, anakuangazia neno ambalo liko ndani mwako. That's why wakati Yesu ako katika jangwa, wakati nani anamjaribu. Sipendagi kumtaja. Kale kajamaa kanakuja kumjaribu. Maana this guy has no business with us here. Hata tustahili kumtaja. Maana unapomtaja anaambia Mungu si unasikia. Ati mtume wako ndio huyo ananitaja taja. Oh, sio vizuri, usimtaje wewe, glorify. Wakati noti walibadilisha noti zile za kitambo za 1000 na hizi za juzi. What serikali ilikuwa inafanya kwa wingi, ilikuwa inatufundisha the real note. Inatuonyesha features, vitu ambavyo viko katika the real note. Natuambia ukifanya hivi unapata kwamba kuna simba hapa. Hawako wanatufundisha kuhusu ile note fake. Walikuwa wanafundisha features ambazo ziko kwa the real note. Ili kwamba wakati wewe umepata fake, you will just know hii si real, maana tayari you know the real thing. So katika Ukristo tunapokuwa katika hii hali ya the new covenant, hatuna business na hako kajamaa. Haifai hatumtaje. Wewe dwell katika kusifu Mungu, katika kuseduce Mungu, kumwambia jinsi alivyo mzuri. Ingiza Mungu box. Sio katika kulia machozi. Mungu ajalishwi na machozi yako na makamasi. Chenye anajalishwa nacho ni roho ambaye kwamba imebondeka. That's why Daudi anasema niumbie moyo safi, niumbie roho mpya, moyo wa na kufanya nini? Wenye Mlikuwa kesha, mlisikia what Bishop taught. Heri aliye na moyo safi. Nasikia? Ndio maana Daudi anasema niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea. Moyo wa nyama sio wa nini? Na mstari inasema moyo wa nyama sio nini? So wakati kwamba tuko hapa tunahudumu hata mahali popote, usitaje huyo jamaa. Wewe taje tu mambo mazuri ya Mungu. In fact, wakati unataja hayo mambo mazuri ya Mungu, jinsi vile Mungu ni mzuri, hata kukaribia. That is why Biblia inasema mpinge. Kumpinga ni kutomtaja, kumpinga ni kutohusiana na mambo yake. Atahepa tu. Biblia inasema atatoroka. Lakini kikaribia kiti cha rehema, naye Mungu atafanya nini? Atakukaribia. So nilikuwa naongea about kwamba wakati tunasoma Biblia, Mungu unamuomba Roho ambaye ako ndani mwako akuangazie unapofanya nini? Unaposoma. The inward transformation, mabadiliko ya ndani. Haya, the promise of eternal life, ahadi ya maisha ya uzima. Ahadi ya maisha ya uzima. Katika Biblia tumepewa ahadi ya maisha ya uzima ili amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. That's what I'm talking about. This one stresses that through faith in Christ, through faith in Yeshua. Yeshua ni jina la Yesu la Kiebrania. Jesus in English. Biblia iliandikwa katika lugha tatu: Kiebrania, Aramaic na Greek. Koine Greek. Sasa the original everything ilikuwa translated kutoka kwa Hebrew. Mwingereza ndiye atuambie in the beginning God created, alikuwa anaitoa katika Kiebrania akiweka katika Kiingereza. Sasa alipata jina la Yesu limeandikwa Yeshua, na yeye akatranslate jina la Yesu akasema Jesus. By the way, katika Hebrew hakuna J, ni Y. Ndio hilo jina Yehova linatoka hapo. Yahweh, Yehova. So ukisikia nikisema Yeshua na nimaanisha tu Yesu katika Kiebrania, jina lake katika Kiebrania. The promise of eternal life, it stresses that through faith in Yeshua, faith, ati ahadi ya maisha ya uzima yanaongelelea zaidi kuhusu imani. Ina stress. Stress kwa Kiswahili wanasema yaani inaongelelea zaidi sana kuhusu imani katika Yesu Kristo. Believers have access to eternal life as a result of the new covenant. Waamini wako na maisha ya milele kama matokeo ya agano jipya, bali asipotee, awe na maisha ya uzima. Mwana wa Adamu kwanza inaanza na mwivi huja, anafanya nini kwanza? Anaiba, steals, alafu kills, and then ana destroy. Wacha nielezee kidogo hapo. Nimeona mwalimu wangu Eunice kuna kitu anataka kupata hapo. Karibu sana mama kanisa. Pigeni mama kanisa makofi. Amekuja masaa mazuri. Na sasa anyway, ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu. Adui, Biblia inasema comes, steals, kills and then destroy. Namaanisha hivi. Nataka kuongea katika hii hali wakati kuna lion, antelope. Mmeona wakifukuza lion ama cheetah anafukuzana, si ndio?
Mwanangu Go TV. Nat Geo. Sasa unapata lion anafukuza antelope. Huyu antelope alipatikanaje? Huyu antelope, lion anakaanga kando kwanza, anaangalia. Anaona antelopes wengine wote wako pamoja. Lakini kuna ka antelope kamoja kako kando peke yake. Sasa anaangalia, alafu anaanza mbio. Anatazama tu aka antelope, haka ndiye anafukuza tu. Hata hizi zingine zikuja kuchanganyikana nayo, hiyo ina focus tu kwa hiyo moja. Kwa sababu gani? Ilikuwa imejitenga. Na maanisha hivi wakati nimesema about steals, destroy, kills and then destroy. Wakati ameona aka antelope kako peke yake kamejitenga, hakako na wengine, hakako in unit na wengine. Inamaanisha hii ushirika ni wa maana sana wakati tuko pamoja. Na shetani anapoangalia, akikuangalia aone wewe ni yule mtu unajitenganga tu peke yako, wewe ndio utaandamwa. Hataenda kando, hata tukuja ati yende, yende, yeye anakuandama tu. Maana wewe umejitenga, hauna ushirika na wengine. Hii ushirika wa Wednesday nitaanza kukuja. Wamama mnakuwa na lini? Oh. Tutoke huko. Sasa adui yeye huja anakuiba, anakuiba aje Eunice? Amekuangalia kwanza wewe uko kando na wengine, hauko pamoja na wengine. So anaiba your mind. Inakuwa mkononi mwake. By the way, adui hawezi ashughuliki na watu ambao kwamba tayari wako upande wake. Anashughulika na watu ambao hawako upande wake, maana hao ndio wanataka kuwin. So ukiona katika maisha yako hakuna panda shuka, ukiona katika maisha yako Ukristo, wewe upandi mlima, wewe unaendanga tu kwa mteremko nywee. Hakuna changamoto katika maisha yako, jua uko njia moja na adui na aka kajamaa. Maana kwa sababu mko njia moja, mnaenda pande moja. Sasa hakana maneno na wewe. Lakini hao wenye wanatoka huku wanakuja huku, huko ndio kanakuja kanaiba moja, kalete pande hii. So ukiona haupatikani katika hii mambo nimesema, jua uko njia moja na yeye, mnaenda side moja. So hana shughuli na wewe, anapambana na wengine. So huyu mtu ambaye amejitenga, wanaiba mind yake. Steals. Akisha iba mind yako, anahakikisha amekuua kiroho. Kills you. Sasa kama amekuua kiroho, anakuachilia. Sasa enda tembea kwa hawa. Anaweza kudestroy, as in maana amekuua kiroho. He has already killed you spiritually. Sasa anaweza kutumia vile anataka. Kuharibu. Kuharibu huyu, kuharibu huyu. Ndio inamaanisha steals, kills kiroho and then destroys completely. Enda huko anaharibu. Sasa ako able kutembeza, kupeleka mahali popote. Enda katika nyumba fulani, peleka fitina. Umesikia hapo? Eti tu alikuwa amevaa nguo kingine hivi kabulaka. Umesikia hapo?
Amen.
Ati Olivia ameshuka, ameshuka. Umesikia hapo?
Amen. Hapo sasa.
Ndio hiyo sasa. So he steals, kills and then destroys you. So nilikuwa namaliza. Sikiri naendelea. Nilikuwa namaliza wakati nimesema the promise of the eternal life, kwamba inaongea kuhusu imani. Sasa hii imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo unayotarajia. Ni bayana ya mambo yasiyo nini? Yasiyoonekana. Na imani hii kuwa na hakika ya kitu ambacho unatarajia. Baba ya mama Sembo ni Simon, ako na pikipiki. Oh, Samuel, sorry. Baba Mr. Samuel rafiki yangu ako na pikipiki, si ni kweli? Sasa niulize swali hapa. Bado Samuel anatarajia kuwa na pikipiki ama tayari ako nayo? Anatarajia kuwa na nini? Ambayo hana, lakini anafanya nini? Anatarajia. So ile kitu ambacho unatarajia ni mambo yasiyoonekana. Imani ni kukuwa na uhakika. Uko na uhakika kwamba Samuel, gari naendesha, unakuwa nayo. Amesema amen. Pokea katika jina la Yesu. Sasa hii imani, sasa Olivia ataniuliza, mtume, napataje hii imani? Biblia Kusikia na kusikia neno la Mungu. Thank you very much. So tumesoma Jeremiah 31 31. Unaweza kusongesha mpaka 34. Ambayo kwamba the passage is often cited as a prophecy of the new covenant where God promises to write his law on people's hearts. And then katika wakati wako utasoma Hebrews, unaweza andika mahali Hebrews 6 to 13. Hebrews, Waebrania 6, Waebrania 8 6 hadi 13, ambayo it explains the superiority of the new covenant over the old covenant, highlighting Jesus as the mediator. And then pia kwa wakati wako utasoma 2 Corinthians 3:6 ambayo inaongea kuhusu huduma ya Roho Mtakatifu kama mojawapo as part of the new covenant. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So jambo ni moja tu, watu wa Mungu, kukuwa na imani ndani ya Yesu Kristo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Hata
Ulimwengu ni mimi na wewe. Sasa watu wa Mungu. So aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, amini katika yeye, ili anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. And that is our new covenant. And all who received him, wale wote waliompokea, aliwapa uwezo kufanyika wana. Swali ndio hili ninapopeana mic. Je, wewe unataka kumpokea ufanyike kuwa mwana, ama wewe bado unataka kukuwa isolated, uibwe, uawe na uharibiwe? Amina. Thank you very much. Tusimame kwa miguu zetu miwili.